Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye anaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kule YouTube ni Ayoma Media, lakini Instagram ni Ayoma TV. Kumeendelea kuwepo na tetesi mbalimbali za usajili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa mwezi huu, na taarifa mbalimbali bado zinaendelea kueleza kuhusiana na usajili wa wachezaji mbalimbali. Kubwa zaidi lilikuwa ni kuhusiana na captain, mchezaji mzawa ambaye anakipiga katika klabu ya Young Africans, Bakari Nondo Mwamnyeto, ambaye alikuwa akihusishwa sana kwenda Simba Sports mara kadhaa, na yeye mwenyewe alishazungumza pia kuhusiana na hilo kwamba yeye ataendelea kusalia Jangwani mpaka pale watakapomfukuza. Lakini mapema hii leo kumeonekana kuwa na picha mbalimbali zikiwa zinasambaa mtandaoni kimuonyesha Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa katikati ya watu wawili, lakini pembeni yake pia akiwemo CEO wa Young Africans Andrew Mtine, lakini akiwa ameshika kalamu, alafu mezani kuna karatasi na watu wakisema kwamba tayari Bakari Nondo Mwamnyeto amesaini mkataba mpya wa miaka 2 ya kusalia Young Africans. Huyu ameandika here to stay. Nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto ameongeza mkataba mpya wa miaka 2 kuendelea kuitumikia klabu hiyo, na hapa inaonyesha picha hiyo akiwa pamoja na CEO wa Young Africans Andrew Mtine. Bakari Nondo Mwamnyeto inasemekana tayari amesaini mkataba mwingine wa kuendelea kuitumikia Young Africans. Picha mbalimbali zikiwa zimesambaa na vitu mbalimbali kuhusiana na jambo hilo la Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye alikuwa akihusishwa zaidi kuelekea Msimbazi. Lakini kwa upande wa Dominic Salamba, yeye ameandika Mwamnyeto imeisha hiyo. Ndo kama mlivyosikia, licha ya maneno mengi kuendelea kusambaa mitaani kuhusu hatima ya nyota wa kimataifa na timu ya taifa ya Tanzania Bakari Mwamnyeto kusalia au kuondoka Yanga, sasa ni rasmi kuwa nyota huyo atasalia ndani ya viunga vya mitaa ya Twiga na Jangwani. Captain here to stay. Hiyo ni kwa upande wa Dominic Salamba ameandika kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto kuendelea kusalia kwenye klabu hiyo ya Young Africans. Kutokana na picha ambazo zimeonekana, huenda akawa amesaini kweli mkataba huo mpya wa kusalia, lakini kubwa na uhakika ni pale ambapo Young Africans watamtambulisha mchezaji huyo kwamba anaendelea kusalia Jangwani kwa miaka mingine miwili. Endelea kusalia nasi Ayoma Media. Mimi ni Zaina Mohamed.